Kwa kweli mimi nasema leo siku ya muhimu kwa sababu kuu mbili. Ya kwanza ni kwa sababu ya aina ya zawadi ambazo mshindi wa kwanza wa kike na wa kiume atazipata, kwa maana ya madini haya ya Tanzanite, ambao mbio zitapita pale kwenye daraja kubwa lile la Tanzanite. Hii ni jambo ambalo kwa kweli sina imani kama lilishawahi kutokea hapa Tanzania, na kwa kuwa pengine halijawahi kutokea hapa Tanzania, na kwa kuwa madini ya Tanzanite yanapatikana Tanzania tu, haijawahi kutokea sehemu nyingine yoyote. Tujipigie makofi mengi sana. Kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo jema, ni jambo lenye heri kubwa. Na kama ambavyo tunafahamu, michezo hasa hii ya marathon ni kitu kizuri kwa ajili ya kutengeneza urafiki, lakini na kuimarisha afya zetu, kwa sababu tunafahamu sasa hivi katika magonjwa ambayo yanatusumbua sana, kisukari, presha, shinikizo la damu na magonjwa mengine ya namna hiyo. Na umri unavyozidi kuongezeka, ndio magonjwa haya nyemelezi yasiyoambukiza ndio yanaongezeka. Kwa hiyo tunatamani sana sisi wilaya ya Kinondoni na mkuu wetu wa mkoa anatamani kwa mkoa wake wa Dar es Salaam, michezo ifanyike kila siku, kila sehemu, bila kujali rika yoyote ile, kwa sababu michezo ni afya. Tukiimarisha michezo, maana yake hata magonjwa yatakuwa yamepungua, gharama kubwa za kujitibia zitakuwa zimeondoka. Lakini pia kubwa zaidi ni ukuzaji wa vipaji. Mimi na imani na nitoe wito sana kwa zawadi hizi ambazo zimetangazwa hapa ya madini ya Tanzanite, hakuna sababu ya kijana mwenye nguvu na mwenye uwezo, mjifue vizuri. Na leo ni tarehe 27, bado tuna kama miezi miwili hivi au mitatu kuelekea tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka huu, ambapo mashindano haya kabambe kabisa ya kujifua ili uweze kushiriki hapa. Kwa hiyo nitoe wito sana kwa vijana wote ambao mko tayari, hii madini ya Tanzanite sio ya kuyakosa hata kidogo. Mimi nitakuja pia, tena sitakuja kama msindikizaji, nitakuja kama mkimbiaji, tena mshindani mkubwa. Kwa hiyo wale wote ambao pia watakuwa wanatamani kuja hapa, tujiweke vizuri kuanzia sasa, na watakapotangaza rasmi sasa taratibu za kujiandikisha, tuhakikishe tunafika tunajiandikisha kwa wingi ili tuweze kupata nafasi ya kukimbia. Na mimi nitamfikishia taarifa hii mkuu wetu wa mkoa. Nimeona na yeye ni mkimbiaji, kwa hiyo nina imani na yeye tutakimbizana, lakini kwa jinsi ambavyo mimi najiamini, Mheshimiwa Chalamila hata nishinda hata kidogo. Makofi mengi kwa mkuu wa wilaya. Nitamshinda tu kwenye mbio hizi. Kwa hiyo na mimi nitajifua, na nina imani vijana wengi zaidi watajifua kwa ajili ya kuhakikisha hawaji tu kushiriki, wanakuja kuleta ushindani kwenye mbio hizi. Lakini pia kutokea hapa, kwa sababu hii ni season ya 3, tuna imani kutakuwa na season ya 4, kutakuwa na season ya 5. Kwa hiyo tutatengeneza vipaji hapa vingi kupitia zawadi hizi nzuri ambazo zinatolewa.
Ndugu wageni waalikwa na mgeni rasmi, napenda kutoa kidogo taarifa fupi kuhusiana na hii mbio, jinsi gani ambavyo inaenda kufanyika na taratibu zake jinsi zilivyo na kwa ujumla. Hii mbio inatarajia kufanyika tarehe 21 mwezi wa 4. Itafanyika katika viwanja vya Coco Beach pale pembeni ya parking ya Wavuvi Camp, ndio uwanja ambao maarufu tuliofanya mwaka jana. Lakini hii mbio ina categories tatu. Itakuwa na 21.1 kilometers ambayo ni half marathon, itakuwa na 10 km ambayo tunaipenda kuita corporate marathon au corporate run, lakini pia itakuwa na 5 kilometers kwa ajili ya wale ambao wanapasha misuli kidogo tu, hawaendi mbali. Hii mbio itapoanzia Coco itatoka pale kwenda katika daraja la Tanzanite, kivutio kikubwa kabisa ambacho kipo baharini, zawadi tulioachiwa na mpendwa wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Ndio tutapita pale kwa ajili ya kuendelea kuienzi na kuenjoy mandhari yake. Hii mbio ikitoka pale itaenda moja kwa moja mpaka makutano ya barabara ya Bibi Titi Mohamed pamoja na makutano ya Nyerere, Mwalimu Nyerere. Inapokutana barabara ya Mwalimu Nyerere na Bibi Titi ndipo ambapo itageuzia. Watageuza kuja na barabara upande wa pili, mpaka watarudi pale uwanjani tena. Kote humu wakipita wataona mandhari mazuri ya Dar es Salaam jinsi ilivyo, magorofa yaliyokuwepo mjini, publicity ya mjini, watu ambao watu mjini wataweza kuachia wale washangiliaji. Kwa hiyo ni ruti ambayo inawapa wakimbiaji hamasa na kuhamasishwa na raia ambao walikuwa wanajua au hawajui kama mbio ipo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo wakimbiaji walijue kwamba ni mbio ambayo inapita kule ambako wataweza kuuza sura, wataweza kuonekana na piga picha ambazo zinakaa vizuri kwa kumbukumbu zao. Lakini pia hii mbio imezingatia usalama kama zilivyo mbio zingine. Usalama ni kitu cha msingi sana katika mchezo huu wa riadha, kwa sababu ni mbio ambazo zinakimbia barabarani. Tunapenda kutoa shukrani zetu kwa jeshi la polisi kwa kutusaidia na kushirikiana na sisi kulinda usalama barabarani wa wakimbiaji katika misimu yote mitatu, lakini pia kwa support wanaotoa kwa mbio zingine zote ambazo huwa zinakimbia barabarani. Hongera sana jeshi la polisi, na tunaomba tuendelee kushirikiana hivyo hivyo.